Java Kiania. Mtazamaji, mchumia juani hulia kivulini katikati ya jiji la Nairobi imedhihirisha msemo huu. Eneo hilo limekuwa eneo spesheli lenye mvuto kwa vijana hasa wanaotayarisha filamu na hata wanaopiga picha. Fursa hii ikiwapa vijana nafasi chanya kubadilishana mawazo, kujipa kipato na hata kuonyesha kwamba japo kuna changamoto za ajira, wanaweza kuchuma riziki kutokana na ubunifu wao. Mwanahabari wetu Paul Kirobi alizuru katikati ya jiji wakati wa wikendi kutathmini hali na kuandaa makala yafuatayo.
Kila wikendi mtazamo katikati ya jiji la Nairobi unazidi kuleta taswira tofauti ikilinganishwa na siku zingine. Shughuli za mitandao zimenoga hapa, utadhani kuna matayarisho ya sherehe yanayoendelea. Dhihirisho tosha la msemo mgaagaa na upo hali wa hali mkavu. Wakati wengine wanajivinjari katika sehemu za burudani, siku ya Jumapili ni spesheli kwa vijana hawa. Idadi kubwa ya vijana wanatumia wakati huo angalau kutafuta kipato kwa kutengeneza video za mitandao. Kutana na Dennis Kipchumba, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Cooperative, kilomita chache kutoka jiji kuu la Nairobi. Tumaini lake na malengo yake ipo katikati ya jiji kuu la Nairobi. Anapofika hapa, angalau hawezi toka bila ya kupata cha kutia mdomoni.
Kenya wase wengi hukuja, pia populations ni mingi, wase wanajua like tuna gather hapa, unaona.
Chini ya dakika 5 hawezi kosa kupata mteja, na baada ya muda mfupi wanakubaliana bei na mteja wake.
Niaje bro? Naweza kuwa mgoto.
Upigaji picha umeibuka kama msukumo kwake, japo kwa kuwa ni mwanafunzi wa somo la biashara na mawasiliano. Dennis anasimulia kwamba ni heri kumaliza muda wake hapa kuliko kushinda nyumbani bila ya kufanya chochote.
Nimeanza kuja CBD like a month ago, but unaona like ina grow pole pole, si like kukaa kwa nyumba bure.
Aidha, kama biashara zingine, biashara hii pia haikosi changamoto. Miaka michache iliyopita, vijana wengi hawakuruhusiwa kuchukua picha au video hapa katikati ya jiji la Nairobi bila ya kuwa na leseni kutoka kwa serikali ya kaunti.
Actually, permit yenye nini governor alipeana ndo at least ili ease things for us, cause ungeingia weekdays aunge last like more than 10 minutes. Ungetolewa maybe ushikwe, ulipe bail utoke.
Serikali ya kaunti zilizopita ilizuia kiu ya vijana wengi kutumia eneo hili angalau kuonesha jitihada zao kujipa kipato na kuendeleza vipaji vyao. Mchipuko wa matumizi ya mtandao umeongezeka nchini Kenya hivi kwamba vijana wanalazimika kutoka maeneo tofauti ya jiji ili kufika hapa na kurekodi video za mtandao. Usakataji wa densi umekuwa ndio mtindo wa kisasa katika sanaa ya muziki. Zablon Obadia ni msakataji wa densi na ambaye ni mmoja wa kundi la Sweat Academy kutoka eneo la Kitengela. Anaeleza sababu kuu ya kusafiri hadi katika jiji kuu la Nairobi.
CBD it's a good place kuchukua content, ma videos na pia the view. Kichukua video yani inatokea tu vizuri, background inakuwa safi and all that. Alafu pia interaction ya other dancers, mnakuja tu mna interact, unapata ukistay place moja inakuwa hard kwako kujua wale madansa wengine.
Safari ya kesho huanza leo, na hili linategemea na uwezo wa vijana kujituma ndiposa kujenga dunia ya kesho. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.